Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunapoenda kusoma maandiko kutoka kwenye Biblia Takatifu, kwa kumheshimu Mungu ningependa tusimame, alafu baada ya hapo utakaa siku nzima. Kitabu ni kile cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ni ile ya 6, kuanzia mstari ule wa 7 mpaka ule wa 15. 2 Samuel chapter 6 verse 12 to 15. Samueli wa pili 6 mstari wa 7 mpaka ule wa 15. Nami katika utulivu wa Roho Mtakatifu nitawatangulia kusoma. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza. Akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obed Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi 3, naye Bwana akambarikia Obed Edom na nyumba yake yote. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibarikia nyumba ya Obed Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Hata ikawa watu waliochukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Mstari wa 15 na wa mwisho. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Tutulie tuombe. Mungu mwenyezi yote, Baba wa rehema, asante kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako watakatifu mahali hapa. Tazama tunapoenda kusikia tafakuri ya maandiko yako matakatifu, mioyo yetu na nafsi zetu zikapate kupungua, ili mradi wewe mfalme wa amani ukaongezeke. Simama nasi sawasawa na vibali vya kimbingu, achilia heaven resource katikati ya maisha yetu, ili tuweze kutafakari ukuu wa jina lako asubuhi ya leo. Kwa hiyo Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, washindi watamke amina kubwa. Tukae. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una amani nipungie mkono namna hii, alafu nisaidie kumpigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Asante. Nina dakika chache. Majina yangu ni Emmanuel Allen Mrango, mwana takwimu. Ninayo furaha kusimama mbele yenu na ni heshima kubwa kwa ajili ya kuweza kuleta mafundisho machache ya neno hili la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunapoenda au tunapokuwa katikati ya kitabu hiki cha Samueli kusoma juu ya habari za Daudi, si habari ngeni sana kwenye maisha ya watu. Lakini pengine yamkini kila mmoja wetu tukimuuliza habari kubwa ya Daudi, watu wengi tunafahamu juu ya habari ya kwamba kumpiga Goliati na kuweza kumuua pasina kuwa na silaha za kutisha. Yesu asifiwe. Lakini kwangu mimi pengine leo hii ndio habari kubwa ambayo ninamheshimu sana Daudi kwa ajili ya jambo hili ambalo alikwenda kulifanya juu ya taifa la Israeli. Tunapokuwa tunasoma maandiko haya, kitabu cha Samueli wa pili, huu mlango wa 6, hii mistari kadhaa kuanzia mstari wa 7 hadi wa 15, nimesoma kwa ufupi sana, lakini viko vitu ambavyo ninatamani tusaidiane kujifunza kwa dakika hizi chache ili tuweze kuelewa ni zipi maana tofauti tofauti za kitheolojia na za kimbingu ambazo zimejificha kwenye hili neno ili tuweze kulielewa likatusaidie kwenye maisha yetu hata siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaposoma kwenye maandiko haya tunapata kumuona Daudi kama nilivyokwisha kusema. Inawezekana isiwe ni habari kubwa ama isiwe ni habari inayofahamika sana juu ya uwezo wa Daudi aliyokuwa nao nje ya ile ambayo tunaijua juu ya habari ya Goliati. Maandiko yanatufundisha na kutuambia hapa tunamuona Daudi alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Arthur kwa Kiingereza, Kiswahili imeandikwa Udha. Kwa hiyo rafiki yake huyu Udha wakati fulani huko nyuma walikuwa wameshikana sana na Daudi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba Udha anaenda kulidhihaki sanduku la agano. Sanduku la agano, the Ark of the Covenant, it represents the glory of God. Na kichwa cha somo ya siku ya leo kinasema the power of glory. Hebu nisaidie kumwambia ndugu yako the power of glory. Shout the power of glory. Nguvu ya utukufu. Kwenye maisha ya kawaida siku hadi siku kuna vitu vingine vinakuja kutokea, lakini kwa sababu hatuna uwezo wa kuelewa nini namna ambavyo nguvu ya utukufu inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yetu, ndio maana baadhi ya vitu vingine vinashindwa kwenda. Katikati ya habari hii tunakutana na Daudi ambaye yuko katika kipindi kigumu cha kuweza kuliunganisha taifa la Israeli. Anakuja kuliunganisha taifa la Israeli baada ya kabila moja ya Yuda iliyokwisha kujitenga na taifa la Israeli kulingana na sababu fulani ambazo walianzisha Wafilisti mahali fulani kwenye nchi ya Israeli. Baadaye anatamani kulirudisha taifa hili la Yuda liungane pamoja na makabila yale mengine 11 yaliyoundwa ili kutengeneza makabila 12 katikati ya nchi ya Israeli. Kwa hiyo anapojaribu kuunganisha ili kuleta muunganiko ule wa awali ambao anaujua kutoka kwa Yakobo alipotangaza makabila 12 kwa ajili ya taifa la Israeli, anaingia kwenye mpango mkakati ambao yeye ameuandaa, lakini katikati ya mpango mkakati ambao Daudi amekuwa ameuandaa anakutana na changamoto fulani fulani mahali. Na ndio hali halisi kwenye maisha. Siku zote kujaribu kuleta kitu pamoja inahitaji utukufu wa Mungu ili uweze kufanikiwa katika hilo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shout hello kama unanielewa. Bwana asifiwe tena. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio. Anajaribu kulileta taifa la Israeli pamoja, lakini kuna kitu kinakuwa kinazuia. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kufanya bila kutumia ama kuwa na kitu kinachoitwa utukufu wa Mungu, au anajaribu kufanya without the power au without the glory of God. Kwa hiyo inatengeneza obstruction ya wewe kuweza kufanikiwa kwenye kile anachokitafuta. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu wa huruma mno kwa sababu alimpa maarifa Daudi ya kuweza kuelewa. Anafika mahali, ni kweli ni ngumu sana even to bring your family together. It's so tough. Not even your family, even your friendly. To keep them close together, it needs the glory of God. Hallelujah. Hallelujah, watu wa Mungu. Kwa hiyo Daudi anakosa kitu cha namna hiyo, lakini anajaribu kutamani kuleta watu pamoja, taifa pamoja. Lakini kuleta taifa pamoja ni kitu sahihi kabisa. Sometimes you may be still doing the right thing, but you're still facing the hardship. Sio dhambi, ni formula. Hallelujah, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaendelea kufanya kitu sahihi kabisa kwenye maisha yako, unasimama na Mungu kwa usahihi kabisa kwenye maisha yako, lakini haina maana ya kwamba utafanya maisha yako yote yawe marahisi kwa kutokupitia changamoto. Eti kwa nini? Kwa sababu unapitia kipindi kigumu ama kizuri, kwa hiyo unategemea Mungu ayafanye maisha yako kwako yawe mepesi kiasi ya kwamba usiwe na changamoto ya namna yoyote. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunasema, wazungu wanasema, you can't take the blessing without the burden. Every blessing has its own burden at beside. Pigia Yesu makofi. Haleluya, watu wa Mungu. Kila baraka lazima utakayochukua, you have to pay. Sijui kama kanisa mnanielewa hapa. Haleluya. Daudi anatufundisha Niende kwa haraka kidogo hapa. The thing is, anafika mahali sanduku la agano ambalo linawakilisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu analiacha kwa Wafilisti. Baadaye anakuja anaona kuliacha kwa Wafilisti sio sahihi, anamkabidhi mtu mwingine wa kabila nyingine. Kumbuka katikati ya kabila 12 za Israeli, Mgiti hakuwemo katikati ya zile kabila 12. Alikuwa ni mtu mwingine wa taifa jingine tofauti na Israeli. Kwa hiyo anachukua utukufu wa Mungu ambao ulitakiwa ukae ndani ya taifa la Israeli, anamkabidhi mtu mwingine alikuwa anaitwa Obed Edom, ambaye kwa kabila yake yeye si Mwisraeli, ni mtu wa taifa la nje. Kabila lake Biblia imetuambia ni Mgiti. Haleluya. Maana yake nini? Amefika mahali akaona ya kwamba utukufu wa Mungu aliokuwa kwa nao, akaona pengine ndivyo anavyofanya kwenye maisha yake ni sahihi zaidi bila kuwa na utukufu wa Mungu. Na ni kweli. Sometimes tunajipa uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu na tunasahau kumpa Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Anasahau. Na kinatokea anakutana na rafiki yake Uzzah, anasahau na anadiriki kudharau the Ark of the Covenant. Maandiko anasema papo hapo akafa. Uzzah akafa. Alafu Daudi akakasirika. Have you ever been mad to God? Ushawahi kumkasirikia Mungu kwa sababu yale ambayo unatamani wewe yaende kwenye maisha yako hayaendi vile ambavyo unataka? Jibu ni kweli. Ushawahi kumkasirikia Mungu kwa sababu uliomba kitu fulani na hakikwenda sawa unavyotaka? This is what David told us on the Bible. It's written on the scriptures. He got angry, he got mad to God. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yake ametwaliwa. Uzzah amekufa pembeni ya Ark of the Covenant. In other word, kama Ark of the Covenant it represents the glory of God. Manake Uzzah amekufa beside life. Amekufa pembeni ya uhai. Amekufa mahali ambapo utukufu wa Mungu upo. Hello? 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 Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Wagalatia 6, sikumbuki ni mstari fulani, lakini maandiko yanasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Hello? Mwambie jirani yako usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Alafu akaendelea mbele akasema apandacho mtu ndicho avunacho. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi hata kidogo. Atakachopanda mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo adha kulingana na kudharau ama kuona utukufu wa Mungu pengine hauna sababu ya msingi kwenye maisha yake, anaondoka. And then David get angry to God. Haleluya. Hebu nisaidie kusema ehe. Hujatamka vizuri, sema ehe nikwambie kitu hapa. Tamka tena ehe kwa nguvu niseme kitu. Haleluya kanisa, sema ehe ya kueleweka. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kinachokuja kutokea ni nini? Baada ya Daudi kuona ya kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo, maandiko ya Mungu anasema yule Mgiti Obed Edom akalichukua sanduku la Bwana akalitunza nyumbani mwake. Sema ehe. Sema ehe. Tamka tena ehe nikusaidie kitu. Wherever God is dwelling, there is unlimited of blessing in Jesus Christ. Wanaonielewa hapa wangenisaidia kumpigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Sema tena ehe kwa sauti niseme kitu. Maandiko yananiambia baada ya Obed Edom kulichukua sanduku na kuliweka nyumbani mwa Bwana, maandiko yakawa very specified kwamba baada ya miezi mitatu sanduku la Bwana lilikaa nyumbani kwa Obed Edom kwa miezi mitatu, alafu nyumba ya Obed Edom ilibarikiwa. Sema ilibarikiwa.
Unajua kwa nini ilibarikiwa? Ni kwa sababu he kept God. He kept the glory of God. Whenever the God is dwelling in your heart, wherever God is dwelling into your business, wherever God is dwelling into your studies, wherever God is dwelling somewhere somehow, God gonna release the blessing in your life. Wanaonielewa hapa wangenisaidia kumpigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Tena kanisa, sikiliza nikwambie, si kwamba masomo ni magumu kiasi hicho, si kwamba gemu ya biashara ni ngumu kiasi hicho, si kwamba maisha ni magumu kiasi hicho. Ni kwa sababu unajaribu kufanya nje ya kusudi ya utukufu wa Mungu Baba. Ndio maana unaenda kwa viwango ambavyo si vya kimbingu. Ukiweza kumweka Mungu katikati ya maisha yako, ukiweza kumhifadhi Mungu kama Obed Edom, chochote utakachofanya kitabarikiwa. Hayo makofi hayatoshi, ongeza tena. Sikiliza nikwambie, Obed Edom was blessed because he kept God in his house. Unajua maana ya kubarikiwa miezi mitatu? Maana every morning he wake up, the man, whenever something he touch. Wanaonielewa wangeshout amina kubwa hapa. Chochote alichokuwa anashika kwa miezi mitatu turn into blessing. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ehe, nikwambie kitu hapa. Kumbuka Obed Edom si wa kabila la Israeli, si mtu wa Israeli. Maanake ni mtu wa nje ya kabila la Israeli. Maanake kwenye the chain of blessing or the chain of anointing, kama Mungu atarelease baraka kwa kukusudia taifa moja tu la Israeli, maanake hana vigezo vyovyote vya kuwa blessed. Sema ehe. Sema tena ehe. Hana vigezo vyovyote vya kubarikiwa. Sema tena ehe. Lakini kwa sababu aishivyo Mungu, Mungu akiamua kukubariki, Mungu akiamua kukubariki, hata angalia kabila yako, hata angalia sura yako, hata angalia level ya elimu ulionayo, hata angalia wazazi wako. Ndio maana meza zinageuka, waliokuwa si kitu wamekuwa kitu, waliokuwa si maana wamekuwa maana. Kwa nini? Kwa sababu tumeelewa formula ya kwamba ukimweka Mungu kwenye maisha yetu, tukimweka Mungu kwenye maisha yetu, hata ambao hatukustahili baraka, Mungu anaachilia baraka. Hata ambao hatukustahili. Wako watu walisema maneno ya ajabu, na ndio wewe ni shuhuda wa maisha yako. Wako watu walisema utafika hapo. Mwambie jirani yako, mwangalie, alafu unamchekea. Mwambie namna hii, kama ni wewe, sema vizuri tu, kama ni wewe uliyesema sitatoboa, ume wrong number. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Sema ehe. Daudi akafika mahali fulani, na dakika 5 namalizia. Daudi akafika mahali fulani, akashangaa watu wakimwambia, the house of Obed-Edom is full of blessed. Nyumba ya Obed-Edom imebarikiwa. Sema mm. Sema mm vizuri tumalize hapa. Akashangaa nyumba ya Obed-Edom imebarikiwa. The good thing about David here, the good thing about David ni hichi. Daudi alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye taifa la Israeli. Hata ndio maana Sauli alipokuwa anamnyanyasa Daudi, si kwamba Daudi alikuwa hana uwezo wa kumpiga. Sio kwamba David alikuwa hana uwezo wa kumpiga Sauli. Alikuwa na uwezo wa kumpiga Sauli vizuri tu, lakini hakumpiga. Niulize kwa nini? Sema tena kwa nini? Kwa sababu maandiko mahali fulani yanatuambia Mungu aliondoa mkono wa baraka, mkono wa rehema kwenye maisha ya Daudi, na the house of Saul become weaker while the house of David grow stronger. Kilichofanya nyumba ya Sauli iwe chini ama iwe weak kiutukufu, kiuweza na kibaraka ni kwa sababu Mungu aliuondoa mkono juu ya Sauli akaweka juu ya Daudi. Sema ehe. Sema ehe. Heshimu sana watu kwa sababu whoever curses you today will bless you tomorrow. It's all the master of season. Don't hate winter. Sema ehe. Usichukie kiangazi kwa sababu masika inakuja. And all of the season has get its own blessing. You just enjoy what the season it bring into your life. Kwa jina la Yesu. Kwa Kiswahili kirahisi, kuna mtu mwingine ana miaka 20 anatamani baba mchungaji angekuwa na miaka 40 au amefikia maisha ya mtu fulani. Enjoy what 20 gives in your life. Enjoy what 30 brings into your life. Just enjoy what 20 is giving you into your life.
The only reason David could not kill Saul is because he understand kwamba Saul was anointed. And wherever you fool with anointed person, you fool with God. Wherever you deal with anointed person, you are dealing with God. So David understand the formula. Daudi alielewa formula ya kwamba nikidili na aliyebarikiwa, sidili na yeye kwa macho ama kwa mwili. Maana yake ni nini? Na dili na yeye na Mungu ambaye amefanyaje? Amembariki. Kwa hiyo nikimpiga yeye, maana yake nitakuwa nimempiga nani? Mungu. Ama nikipigana na yeye nitakuwa nimepigana na nani? Na Mungu. Ndio maana watu wengine kwenye maisha yetu tunabarikiwa, mnatuloga na hatuachi kubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu alichagua, si mwanadamu aliyetuweka. Because that is the favor that God bring to our life. Hallelujah watu wa Mungu. Hallelujah watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Takwimu Day, sema we serve the living God. Takwimu Day. Takwimu Day. Hallelujah. Pointi ya mwisho nimalize hapa. Nini tunafundishwa? Obed-Edom ni mtu wa kabila ya mbali sana, but he was blessed. On the matter of being blessed by God, haina qualification yoyote. God can bless anyone anywhere. Hallelujah. Hallelujah. Baada ya hapo Daudi akasikia nyumba imebarikiwa. And then alichokifanya Daudi akakumbuka, okay, sina the Ark of the Covenant in our house. Kwa hiyo akaondoka and akaenda kwa nyumbani kwa Obed-Edom, akagonga mlango, and then he told Obed-Edom, give my glory back. Give my glory back. And maombi yangu mimi kwenye maisha yako this year, tuambie kila aliyechukua utukufu wetu akapate kuturudishia kwa jina la Yesu. Ni wachache sana wamenielewa. Whoever took our glory, sema ehe. Sema ehe. Shall return it whether he like or not. Pigie Yesu makofi. Nimalize kusema hivi. Daudi akaenda akachukua sanduku la agano. Na alipochukua, maandiko anasema kila baada ya hatua kadhaa alikuwa anatoa kafara ama sadaka, I mean, ya ng'ombe na kinono. Baada ya kutoa sadaka ya ng'ombe na kinono, maandiko yananiambia namna hii, akawa kila baada ya hatua sita, sema ehe. Ukisoma the English version inasema after every six paces. The word paces is a Hebrew name. Sema ehe. Paces kwa Biblia ya Kiswahili imetuambia vizuri, kila baada ya hatua sita akawa na, kuna kitu nataka nitafsiri hapa, akawa anatoa sadaka at every six step. Lakini kwenye version ya English imespecify zaidi aliposema at every six paces he offered an offering to God. The word paces is an Hebrew word. That Hebrew word, it means, sema ehe. Sema ehe. Big step. Big. Hallelujah. Inamaanisha hatua kubwa. Nihubiri hapa kwa dakika moja ya mwisho. Kama Mungu aishivyo this year. Sema ehe. Wanaonielewa wangeanza kunipungia mkono namna hii. How many of you they are ready to receive the blessing of God this year? How many of you they are ready to receive the blessing of God? Shout amen. Shout the huge amen hapa. Washindi waendelee kumpigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Maandiko yananiambia namna hii, kila baada ya hatua sita alikuwa anatoa sadaka. Maana yake ni nini? Watu wote ambao hawakuwa kwenye mstari wa kubarikiwa, tukabarikiwa na Mungu akatusimamisha kwenye maisha yetu sawasawa na yeye anavyotaka katika kila hatua sita, not the baby step, the big Step. Once Bible saying you will make the big step, maana yake ni nini? Wherever you do, even in your study you will make the big step. Even in your business you will make the big step. You will not make the baby step. We are here to make the huge step. Wako wapi watu ambao wananiambia mtumishi, tunaungana na wewe kuhakikisha kwenye viwango vya kiroho vinaenda kuwa hatua kubwa zaidi, kwenye viwango vya kielimu tutakuwa zaidi. Washindi wangesimama alafu wampigie Yesu hapa makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Natamani kuona watu ambao wananiambia we are going to make six step, we are going to make the steps, we are going to make not the baby step, we are going to make the huge step. Shout amen. Hallelujah. Nisaidie kumpa high five jirani yako, mwambie it's big step. Big step, big step. Big step wherever you are doing, Pastor. Big step, big step. I wish you all the big step in everything to prosper in Jesus' name. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa hai. Piga tena kelele hapa za shangwe na vigelegele. Ongeza sauti, sema I am blessed. Sema I am blessed. Shout I am blessed. Katika jina la Yesu, ongeza tena kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Sema ehe, sema ehe. Funika macho yako. Mtakatifu Baba shemali pa juu, patakatifu palipoinuka, asante kwa ajili ya kibali cha neema ya kimbingu ulichotupa machoni pako kutafakari neno lako, kama maandiko yako yalivyosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kutafuta uso wangu kwa bidii, mimi Mungu nitasikia kutoka mahali pangu pa enzi na kuyaponya magonjwa yao pamoja na ardhi yao. Watoto wako tunashuka na kunyenyekea usawa wa mavumbi, sawa sawa na kibali chako cha kimbingu. Turehemu pale Mungu ambapo tumenenda kinyume na kusudi lako, lakini neno lako kama ulivyokwisha kusema, wale watu waliokuwa wanaokota mana wakiwa jangwani, kila mmoja ataokota kulingana na haja ya moyo na mwili wake. Mwenye 10 ataokota 10, mwenye 20 ataokota 20, na mwenye 100 ataokota 100. Kila mtoto wako akaokote sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa hai. Si kwa akili wala nguvu wala uwezo wetu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako wa kimbingu, kwa yeye Yesu Kristo mwana wetu, mwana wako na Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.